Ni kampeni mpya ambayo imeanzishwa duniani kote, hasa hasa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ehe. Mimi mfano nishai kuona mtu anamwachia mke wake watoto wanne. Huyo mke hana kazi, anatakiwa awalishe watoto wanne hao kuanzia asubuhi, yani kila siku yeye ndio mwanamke anahangaika nao shule, hamna mtu yoyote ambaye anamsaidia huyo mwanamke. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia kwanza una effects nyingi. Kwanza mtu anaharibika kisaikolojia. Tena sasa akina mama ambao tunatarajia wao waanzishe generation yetu, maana akina mama ndio wanaanzisha generation obviously. Kwa hiyo mwanamke akifanyiwa ukatili wa kijinsia kwanza anakuwa inferior. Kwa mfano huyo mama anatakiwa asomeshe watoto wake, afanyaje, yeye ndo aende akaombe watu, aombe msaada, akakope, ajue atalipa nini, yani anakuwa na stress. Hata wale watoto wanavyokuwa wanamwona mama yao ambaye anawalea ana stress. Kwa watoto nao ukuaji wao hautakuwa vizuri kama watoto wa kawaida. Kwa jamii yote, wito wangu kwa jamii yote tupinge, tuitike katika kupinga ukatili wa kijinsia. Kama hapa tumekusanyika watu wengi, kuna michezo mingi, kuna netball, football na kuna zawadi. Kwa hivyo.
Hivyo masuala ya utamaduni unayaweka kando?
Hapana, masuala ya tamaduni nayo yapo. Mfano kuna female genital mutilation. Makabila mengi yana practice, mwenyewe kabila langu moja wapo Warangi wanapenda sana ku practice female genital mutilation. Kuna siku nilimuuliza mutilation. Kuna siku nilimuuliza rafiki yangu, obviously ni mdogo wangu, yeye alikuwa ametoka kijijini, ananiambia ukeketaji.
Bila shaka unazungumzia ukeketaji.
Yes, ni ukeketaji kwa Kiswahili.
Naam.
Yule rafiki yangu akaniuliza, alikuwa ametoka kijijini, nikamuuliza, wewe ushakeketwa? Akaniuliza, wewe hujakeketwa? Yaani anashangaa, yani kwanza anaona kawaida, yani mojawapo kitu ambacho kinafanya watu wapate wafanyie ukatili wa kijinsia elimu. Watu hawana elimu kwamba hichi kinachofanyiwa ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo yeye amekaa, watu wengi wamekeketwa. Kwa hiyo mwenyewe anaona kukeketwa kawaida. Kuna siku pia nilikuwa naongea na mtu akawa ananiambia kuhusiana na kurithi wajane. Mimi mpaka nikashangaa, mpaka sasa hivi ni juzi, yani mpaka sasa hivi watu wanarithi wajane. Anakwambia wewe mwanamke karithiwa huyo mwanamume wa nne, mume wake wa kwanza kafa, karithiwa na mdogo wake, mume wake kafa, akarithiwa tena, yani huyo mtu wa nne anarithiwa. Ukatili mwingine kulazimishwa kuolewa wasichana katika umri wadogo, sana sana vijijini. Kwa elimu kwanza inatakiwa iwafikie watu ambao wako vijijini, kwa sababu wao ndo wanga wakubwa. Kwa mfano mambo ya kimila, wao ndo wanga wakubwa, watu walioko vijijini. Watu wanafanyiwa ukatili wa kijinsia sio kwamba wanapenda, ni kwamba hawana elimu kuhusiana na huo ukatili wa kijinsia, kwamba huo ni ukatili wa kijinsia.
Sasa na mimi naomba niruhusu nije hapa kwako. Hapa hapa tuwe wote pamoja. Umeniambia jambo moja zuri sana na wengine pia mtanisaidia. Naomba unisaidie dada hapo. Hivi wanaokeketa na kukeketwa ni wanawake wanawakeketa wanawake au wanaume wanawakeketa wanawake?
Ni wanawake huwa ndo wanawakeketa wanawake wenzio.
Kwa hapo ni ukatili wa kijinsia wanawake wanafanyiana.
Ehe, alafu pia mara nyingi inakuwa mfano hata mwanaume anakwambia mimi sioi mwanamke ambaye hajakeketwa.
Aha.
Kwa hiyo mwanamume naye ana support.
Anatoa kishinikizo.
Ndio. Kwa kuna mila nzuri na mbaya.
Ndio, kuna mila nzuri na mbaya.
Ndio.
Nzuri ni ipi?
Mimi kwa mfano ile mila wanayosema ya food taboos kwamba wanawake wenye mimba wasile vitu vyenye protini, ili mimi kwangu mimi nilikuwa naona ni nzuri kwa sababu zamani kwa hamna mambo ya surgery, ndio maana wakaambia watu wanawake wajawazito wasile vitu vyenye protini.
Mila nzuri.
Maana mtu akila vyenye protini, protini tunajua kwamba inasaidia katika ukuaji. Maana yule mtoto tumboni atakuwa sana, na kama akikuwa sana hamna upasuaji, mtoto atazaliwaje? Ndio maana wakawa wanananili. Pia kuna mila za kufanya kazi pamoja. Tunaangalia marafiki zetu, ndugu zetu Wasukuma wanafanya kazi pamoja, nayo ni mila nzuri. Mila nyingi nzuri, kwa mfano Wachaga kurudi kwa kila Disemba kujuana, mtu usije ukamuoa ndugu yako, ni mila nzuri. Mila nzuri zipo na mila mbaya zipo.
Nimeona kaka ametikisa kichwa. Kuna neno nataka kusema ama kaka?
Labda kwa kuongezea tu, mila nzuri ni kama zile unakuta vijana tunakatazwa kushiriki kama kwenye matendo ya ndoa ya kabla ya kufanya nini, ya kuoa. Hiyo ni mila nzuri pia inasaidia sana kuzuia kupata magonjwa ambukizi haya ambayo yanatokana na nini, ya ngono, ndio.
Magonjwa ya ngono.
Ila labda niongezee kidogo kwa dada yangu pale hivi, ndio.
Mwalimu, naona nilikuwa anatuelimisha masuala ya ukatili wa kijinsia.
Sawa, ndio.
Kwa hapo ninawafanyia ukatili wa kijinsia, nimewashika bila ridhaa yenu. Naam, tuendelee.
Alikuwa anaongelea masuala ya food taboos.
Food taboos ile mimi kwa kweli naiona bado kama ni negative thing, kwa sababu unapomkataza mwanamke asile mayai unamnyima kwanza protini, mtoto atakuwaje?
Protini inapatikana kwenye maharage.
Ehe.
Hata kwenye maharage kuna
Sasa
Kuna protini, lakini ya mayai inasaidia sana
proteins. Hata kwenye vyakula vingine kuna proteins
Naona mjadala umeanza mzuri hapa.
ukuaji.
nyingi.
Ehe, imekuwaje hapo?
Protini yani walikuwa wanamwambia asile mayai, vitu ambavyo vina protini kwa kiwango kikubwa ambavyo vinaweza zikamsaidia yule mtoto.
Hebu sogea huku kidogo. Naam.
Maana obvious tunavyojua mtu mjamzito akila chakula kile anashare na mtoto wake. Kwa hiyo yule mtoto atapata protini kwa kiasi kikubwa.
Kwa wanawake wasile mayai wakati wana wajawazito, sio?
Ah, no, wapunguze.
Aha, wapunguze.
Wapunguze ila wale kipindi kile ilikuwa inawakataza kabisa wasile.
Kwa sababu mara kwanza kule kwa hamna upasuaji. Sasa mtu kama njia ndogo, mtoto mkubwa anatokaje?
Ndio.
Kwa hiyo wale wazee wakawa wanaambia msile mayai au kimaanisha vyakula ambavyo vina protini kwa kiwango kikubwa.
Lakini kaka anatia mashaka.
ya mi binafsi kwa elimu yangu ndogo nilikuwa naona kwamba sio wanatakiwa wakatazwe, wapewe kwanza elimu madhara ya hiki na hiki, kwa maana kwa sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo unaruhusiwa kuchagua nini ufanye, si ndio? Ehe, kama umeshajua madhara yake ndio utajua namna gani utajizuia, ila sio kabisa unamkataza kwamba asile hichi, atakuja ajue baadaye kwamba hichi labda ni sumu. Mwisho wa siku hiyo alikuwa anamkataza wakati wa mimba, anakuja kuzaa watoto, watoto wale pia anawakataza kula mayai kwa sababu yeye alikuwa anafanya nini? Anakatazwa. Umeona? Sasa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa katika jamii. Hivyo mimi rai yangu, serikali izidi kutoa elimu kwa watu na watu binafsi pia.
Toe elimu.
Ndio, asante.
Kuna neno nataka kusema kaka?
Ya, mimi nilikuwa nataka niwape neno kidogo.
Ndio.
Yaani kuhusiana na hiyo mila ya food taboo.
Yeah.
Yaani hiyo mila hairuhusiwi na haivumiliki.
Kiswahili hujui? Inaitwaje kwa Kiswahili?
Food taboo.
Nani anaweza kutusaidia?
Kiswahili chake inakuwa ni ngumu, ila ninachojua ni panakuwa na food taboo ni kwamba unakatazwa kula baadhi ya vyakula.
Ndio.
Sasa Kiswahili chake inakuwa ni changamoto.
Sawa.
Jamani, hiyo hata biologically haiko hivyo kwamba ukila protini nyingi mtoto atatoka ni mkubwa.
Yeah.
Hapana, lakini
Huu mjadala ni mzito, ngoja mimi nisogee kabisa.
katika mwili wa binadamu, hususan mama mjamzito, akikosa protini, protini zikiisha, maana yake ni kwamba tunatarajia either mtoto atakayezaliwa pale anaweza akawa ni very low au extremely au wanasema very low birth weight. Maana yake mtoto anaweza akawa ni mdogo au akawa premature, ambapo anaweza akapata matatizo mengi sana, hususan wakati wa kujifungua au anapokuwa ndani akapata kitu ambacho inaitwa ni birth asphyxia, anakosa oxygen, akawa ni low birth weight na inatakiwa atunzwe vizuri kwenye
Hili jambo unaliongea kwa uhakika kidaktari,
kidaktari.
Kidaktari
Yes.
watu wajue kwamba wewe unazungumza kidaktari.
Yes.
Na unaona umetabasamu, ndio ukweli.
Sasa atakavyozaliwa mtoto mwenye ambaye yuko very low birth weight anahitaji uangalizi zaidi kuliko na yule mtoto wa kawaida. Kwa hiyo ili kuepusha yote hayo inatakiwa wazazi, ndio maana kuna zile clinic wakiwepo wanashauriwa kufanya hivyo vitu na wanapewa kabisa na baadhi ya dawa kama vile folic, vitu kama vile watoto mle ndani wasipate disorder, wanajua congenital anomalies ambazo wanazaliwa nazo watoto. Ya, hizo ni muhimu sana. Kwa hiyo wamama wajawazito wanatakiwa wapate mlo kamili kwa Kiswahili fasaha, yani diet ambayo iko full, na diet inatengenezwa pia na protein. Kwa hiyo kwa wito wangu mimi kwa jamii au kwa katika jamii zile zenye mila hizi, hizo mila hazikubaliki na hazipo na hazina utafiti wote wa kisayansi ambao umeprove kwamba mama akila protini nyingi wakati wa mimba au akila mayai mtoto atatoka mkubwa. Kwa hiyo waendelee kuwapa protini watoto wazaliwe na afya. Tutarajia mtoto walau apate kuanzia kilo 2.7. Kwa hiyo na mtoto anapata wapi chakula? Anapata chakula kupitia mama, ili asizaliwe na magonjwa ya kwa Kiingereza tunaita congenital anomalies, ya kitaalamu zaidi. Wasizaliwe na magonjwa ambayo wanazaliwa nayo au waka acquire miili yao ikawa dhaifu wakapata magonjwa baada tu ya kuzaliwa. Yes.
Dada ana neno hapo.
Yani nilikuwa
Huyo ndiye aliyetufungulia mjadala.
naweka correction, point of correction. Yani kwamba sio kwamba ale protini nyingi, ale balanced diet ambayo protini hata kama itakuwepo haitozidi kipimo. Yani tunavyojua kwamba universal, yani kitu chochote unatakiwa usifanye over, yani usipitilize Kwenye kiwango, yani ule katika kiwango. Unatakiwa uende clinic upewe hizo folic acid, usije ukapata ukazaa watoto ambao wana mgongo wazi. Mgongo wazi, usije ukapata watoto wao. Unatakiwa upate iron ili damu itengenezwe mwilini hivyo. Kwa kipimo chake, kama ni mjamzito unatakiwa ukachukue supplements, for example folic acid, iron.
Mimi nimespecialize kwenye masuala ya afya ya uzazi, kwenye habari ambayo masuala ya afya ya uzazi.
Ya uzazi.
Lakini naona unatutisha. Yaani mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao umenitisha kwamba unasema mjamzito anatakiwa ale balanced diet.
Kwamba
Anamaanisha nini?
Anaposema kwamba mama mjamzito inabidi ale balanced diet, amaanisha kwamba ale chakula ambacho kinakuwa kina kila virutubisho, kuna vitamins, kuna carbohydrates, kuna proteins, kila kitu kinakuwa kwenye kiwango sahihi.
virutubisho vyote.
Maanake kikizidi pia kinaweza kusababisha matatizo mengine kwa mtoto na mama mwenyewe pia.
Hawa dada wanatutisha, watuambii ni vyakula gani? Hebu tuambie labda wewe tusaidie.
Ya vyakula hivyo ni kama vile carbohydrates ambao kwa Kiswahili tunaita wanga, na pia kuna protein, kuna vitamins.
Ni nini? Ni vyakula gani ambavyo vina vitamini, vina protini?
Ah, okay. Basi nikianza kwenye vyakula kama vya wanga, pia kuna ugali, cereals pia hizi anaweza kala. Pia kwenye vyakula kama vya protein kuna maharage, kuna mayai, kuna nyama. Haya, tukija kwenye vitamins kuna matunda. Hapo ndo tutapatana sana na vitamini nyingi. Vitamini zipo nyingi. Kuna zingine ambazo zinasaidia kwenye ngozi, hivyo macho kuona, yani yeah. Pia maji ni muhimu pia. Maji ni muhimu na pia roughages. Roughages vitu kama vile kwenye cabbages hivyo akila sana na pia hawezi kupata magonjwa kama nini yale. Unakuta anaenda chooni kidogo anapata shida katika kupata choo. Yeah, constipation. Hivyo.
Mtazamaji, kama mlivyokuwa mnatufuatilia, ni mjadala mzito wa kupinga ukatili wa kijinsia na hapa ni TIA Mbeya. Lakini wataalamu ambao niko nao wameeleza, na hata sura zao ama nyuso zao zinaeleza thabiti kabisa kwamba mambo waliokuwa wanazungumza ni hakika na kweli, ama ni kweli na hakika. Tuendelee kutazama Nyikani Online TV. Karibu. Hongera. Au nikusalimia pia ni ukatili wa kijinsia. Asanteni kwa mjadala. Nashukuru. Na duniani hapa siku zote wanasema kwamba mwanadamu yeyote ambaye umekutana naye leo, kama nyote mtaendelea kuwa hai, kuna siku mtakutana naye tena siku nyingine. Kwa naomba Mungu tuje tukutane tena.
Amina, amina. TV yako kaka.
Asante.
Asante sana.
Ni